Hello hello wana Solution City. Leo nitaendelea na mada yangu ya kwanza ambayo niliongelea kwamba nitaongelea juu ya changamoto za maumivu ya mgongo. Ili uelewe vizuri, nitaanza kuelezea anatomy ya uti wa mgongo. Mwili wa binadamu kwenye uti wa mgongo kuna takriban pingili 33 ambazo pingili hizi zimegawanyika katika makundi matano. Kundi la kwanza linaitwa cervical. Cervical ni zile pingili ambazo zinaonekana katika mgongo, katika shingo, kuanzia shingoni, kutoka kwenye kichwa kushuka shingoni mpaka katikati pale, ambazo hizi zina takriban pingili 7. Hizi zinaitwa cervical kwa kitaalamu. Pingili zinazofuatia ni thorax. Thorax ni zaidi ya pingili 12. Hizi zinaanzia kutokea kwenye cervical kushuka mpaka kwenye thorax, ambayo inakuwa katikati ya uti wa mgongo, ambao ni katikati ya mwili, unaweza kujigusa. Lakini pingili zinazofuatia ni lamba. Lamba ni maeneo ya nyonga ambapo hizi zina takriban pingili 5, na sehemu nyingine ni kundi la nne ambalo zinaitwa sacrum. Sacrum hizi ni takriban pingili 5 pia, ambazo hizi zinakuwa kama kile, yani ni sehemu ambapo kama vile ukitoka kwenye thorax kwenye lamba pale kwa chini kidogo, zenyewe zinakuwa 5 pia, ni ndogo ndogo. Na pingili ndogo kabisa kuliko zote ambazo zinapatikana katika uti wa mgongo ni coccyx. Coccyx zipo takriban pingili 4 ambazo hizi zinakuwa kama kamkia, ukijigusa katika kiuno kwa chini hapa utakasikia. Hii ni anatomy ambayo inaonyesha pingili za mgongo, zipo takriban 33 kama nilivyozigawanyisha kwa namba. Na katikati ya hizi pingili kuna vitu vinaitwa gegedu. Gegedu zinafunika mfupa na mfupa usigusane, ambazo hizi kwa kitaalamu zinaitwa spinal disc. Spinal disc hizi zinaruhusu mtu kuinama, kuinuka, kujikunja na kujigeuza ili asipate maumivu. Na hizi zinazuia mfupa mmoja na mfupa mwingine visisuguane. Sasa watu wengi wanaanza kupata maumivu baada ya hizi diski kuanza kupata shida, na hizi diski zinapopata shida zinaenda kuharibu mishipa ya fahamu ambayo inapita kutoka kwenye ubongo kushuka sehemu zote za mwili kupitia uti wa mgongo, ambazo zinaitwa spinal nerves. Sasa kipindi kitakachofuatia nitaenda kuongelea jinsi gani maumivu yanatokea. Baada ya kuelewa vizuri anatomy ya mwili wa binadamu, nitaenda kuelezea jinsi gani maumivu yanatokea. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa maelezo zaidi kama umenielewa. Na kumbuka, kama unahitaji huduma ya haraka kupata matibabu ya changamoto ya mgongo, unaweza ukapiga kwenye namba zinazoonekana hapo chini, nitakupigia na nitakuongea na wewe. Kumbuka, ilinde afya yako. Linda afya yako na Solution City. Ni mimi Dr_Evitus. Karibu.